Sekta ya viwanda ili kufikia malengo yake, wadau wanahitajika kushirikishwa kwa usimamizi wa serikali kwa kuhakikisha wazalisha malighafi hawapati hasara kwa malighafi zao kuharibika. Katika sekta ya kilimo hapa nchini kunakabiliwa na malighafi zinazotokana na kilimo kushindwa kufanya kazi yake vizuri kutokana na wadau kutoshirikishwa vizuri na wadau hao kushindwa kupokea malighafi zinazozalishwa kwa wakulima. Kwenye kilimo, malighafi zinazoathirika zaidi kwa kutokuwa na ushirikiano wa wadau katika masoko na usindikaji ni kilimo cha matunda. Waswahili huita mali kuoza. Matunda si kama nafaka ambazo hutunzika kwa muda mrefu. Matunda ambayo hulimwa mkoa wa Njombe ni mengi, lakini leo tunaangalia zao la kilimo cha biashara cha matunda ya nanasi na kuliangazia zao hili moja kwa moja. Tuelekee Madeke.
Walijitokeza watu wa hapa kule Iringa mpaka pale wana kiwanda pale walikuwa wanachukua hapa, kwamba walikuwa wanapeleka huko nje kidogo haya matunda. Walipeleka pia kidogo tu, baadaye wakaacha. Toka walipoacha na watu ndio waacha hiyo biashara. Hivi sasa hivi kwa ujumla kwa mananasi hayana soko kwa hapa. Hata kama yenyewe ni ya kilimo hai na ni matunda bora kati ya matunda yote ya mananasi yanalimwa hapa nchini, lakini hayana soko lolote.
Ndio, kuna baadhi ya watu wa kilimo, watu wa halmashauri walikuja kutoa ushauri kuwa endapo mwekezaji hawezi akapatikana, sisi wenyewe kama wakulima tunaweza tukajiorganize kama kikundi kuweza kukiendesha kiwanda. Unaweza tukishajiorganize, unaweza kutafutia mkopo wa kuweza kuendeshea kiwanda hicho, ili tuwe tunasindika sisi wenyewe kama wakulima.
Kijijini Madeke kunalimwa nanasi. Ni moja kati ya vijiji vya kata ya Mfiliga, kijiji chenye wakazi 562 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, ambao huzalisha nanasi tani 3205 kwa wastani, ambazo huongezeka kila mwaka kwa mujibu wa idara ya kilimo halmashauri ya wilaya Njombe. Madeke, kijiji cha kilimo hai, kinapatikana halmashauri ya wilaya Njombe mkoani Njombe, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Ili kuboresha kilimo na kusaidia wakulima, viwanda vinahitajika pamoja na viwanda vijijini, nako umeme unahitajika. Wadau wanasaidieje kuhakikisha kuwa wananchi wanalima, wanapata nafuu na kuona mazao yao hayaharibiki?
Kuboresha kwa kiwanda hiki, kwanza tupate mbia mwekezaji ambaye anaweza kukimiliki vizuri.
Wana Madeke wanaeleza nini wadau wamefanya kuwatoa katika janga la kuharibikiwa na nanasi zao kijijini hapo.
Hatua zilizoweza kuchukuliwa kwa kweli, kama watu wa halmashauri upande wa kilimo walikuja wakatuambia kuwa wataenda kukaa halmashauri ili waje warekebishe huu mtambo kwa upande wa umeme.
Afisa kilimo wilaya ya Njombe pamoja na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Njombe wanaeleza jitihada wanazozifanya kuhakikisha wananchi wanasaidiwa kulima mazao yao.
Wadau, naweza kusema kuna jitihada mbalimbali ambazo zinafanyika, kwa sababu mpaka sasa tunapokea watu tofauti tofauti ambao wanafika kwa ajili ya kuona hicho kiwanda na kuona kutoa ushauri kwamba nini kifanyike, lakini pia kama kuna uwezekano wa kukiendeleza au hata kuwatafutia masoko wananchi, kwa kuwa kiwanda hakifanyi basi wapeleke sehemu zingine. Nakumbuka kama kuna watu wa aina tatu nne hivi wamekuja, miongoni mwao ni watu kutoka Wizara ya Kilimo. Walifika wakaona changamoto hiyo, wakaichukua, wakasema wataenda kuifanyia kazi, na nafikiri bado inafanyiwa kazi kwa sababu majibu bado hatujapata kama kijiji. Lakini la pili, kuna watu pia walikuja kutoka Pwani wakihitaji kupata wao na matunda moja kwa moja, kwamba na wao Pwani na kiwanda kama hiki, na wao usindikaji wake pia upo kama ulivyo huu. Kwa hiyo kama wanaweza kupata soko wananchi kutoa huku kupeleka kwao, wakati kipindi ambapo hiki kiwanda hakifanyi kazi. Lakini la tatu pia kuna watu walikuja wao pia walisaidia kule Dodoma kupatikana kwa mitambo au kiwanda ambacho kingeweza
Wadau wapo ambao tumeshakutana nao, Tuna mdau mmoja, yeye ni mwenyeji wa hapa Njombe, anaitwa Marriott Natural Foods Company Limited. Huyu ameshafanya pia majaribio ya kile kiwanda. Amefanya majaribio kwa miezi kadhaa. Tumefanikiwa kupata baadhi ya wadau ambao wamefanikiwa kutembelea kiwanda chetu. Licha ya hiyo kampuni ya Marriott ambayo imefanya majaribio, kuna kampuni tena nyingine ambazo zimeshatembelea kile kiwanda. Kuna kampuni inaitwa Elven Agricultural Company Limited. Hii inatokea Bagamoyo, yenyewe inajihusisha na usindikaji wa nanasi ambazo zimekaushwa. Sasa hawa wameomba pia kununua nanasi kule Madeke, ingawa changamoto kubwa ni barabara, kwamba wanashindwa kununua nanasi kwa bei ambayo ni nzuri kutokana na barabara, kwamba kuna kipindi inakuwa haipitiki vizuri. Hii ndio changamoto kubwa zaidi. Lakini pia kuna kampuni nyingine nayo imeonyesha nia ya kuwekeza kule Madeke, inaitwa Lutheran World Relief. Hawa wako tayari kutoa support kwenye eneo la uzalishaji wa usindikaji wa nanasi ili waweze kupata juisi ambayo ni nzito ambayo wanaweza wakauza kwenye viwanda vinavyotengeneza juisi ile nyepesi inayoweza kutumika na walaji. Lakini nao kutokana na kwamba hakuna umeme walishindwa kutoa huo msaada. Lakini endapo tu wanasema umeme ukipatikana ambao una nguvu ya kutosha, wako tayari kusaidia uwekezaji huo wa kujenga hicho kiwanda ambacho kitatengeneza juisi nzito.
Kama nilivyosema, halmashauri kiwanda hicho ni cha, tuseme ni kama cha halmashauri na wakulima. Kwa hiyo inahangaika ili kiwanda kifanye kazi. Hatujajifunza, yani kujifunza ni kwamba tunahangaika ili kiwanda kifanye kazi. Maana kiwanda hicho kimejaribu jaribu kufanya kazi, mwekezaji yule naye na kwa sababu ya nishati na nini akawa ameshindwa. Kwa hiyo sasa hivi ndio kama nilivyozungumza kwamba tunahangaika na watu mbalimbali kusudi tupate nishati pale kiwanda kifanye kazi kuwasaidia wakulima.
Mpango mkubwa ambao tunahakikisha kwamba tunausimamia ni umeme na barabara. Lakini pili, kuhamasisha waweze kuungana watengeneze vyama vyao vya wakulima wadogo wadogo, au wawe na SACCOS yao, ili iwe rahisi kuwawezesha waweze kupata mikopo ya kuweza kuendeshea kilimo chao, kwa sababu ili kilimo kiwe na tija ni lazima wawe na mtaji wa kuweza kulimia, lakini pia mtaji wa kuweza kuongezea thamani mazao yao mara baada ya kuvuna. Ndio hapo kitakuwa na tija. Lakini wakilima tu kienyeji na wakauza mananasi yakiwa kama raw materials, yakiwa ghafi, faida ya kupata ni ngumu sana. Ndio maana sasa hivi unakuta watoto wa kifuku wakati mwingine barabara zipitiki vizuri, wanauza mpaka nanasi shilingi 200.
Katika wadau waliojitokeza kusaidia wakulima hawa katika kuhakikisha mazao yao hayaharibiki kwa kutafuta mdau ambaye anaweza kununua mazao haya, anaeleza alipofikia.
Nikawa mimi nimefikiria tu kuangalia tena alternative nyingine kwamba pamoja na kukausha hizo kilo 10 20, lakini niangalie uwezekano wa kuyauza yale mananasi kama mananasi, ili mambo yote yaweze kwenda na wale wananchi au wakulima wa pale waweze kupata soko kwa bidhaa yao. Nilijaribu kuwaona watu wa Azam Bakhresa, bei zao zilikuwa mdogo. Nikajaribu tena kuangalia watu wengine kama tunaweza kushirikiana. Nikawatafuta watu wa kupitia SAGCOT, wakanitambulisha kwa mtu wa World Relief ambaye alikuja tena mpaka Njombe mpaka Madeke na akakutana na uongozi wa mkoa wa wilaya na hata mkurugenzi kujadili swala la Madeke. Na yule mtu yeye alikuwa yuko tayari kuweka mtambo pale ambao sio wa kukausha, ni wa kutengeneza juisi, kutengeneza pulp, ile juisi nzito, na mteja alikuwa tayari amepatikana, lakini bahati mbaya alielekezwa kama nao uwezo wa kutengeneza barabara na kuweka umeme, then Hapo itawezekana. Kama hana uwezo basi.
Mbunge mwakilishi wa wananchi hawa anaeleza kuwa jitihada alizozifanya kuhakikisha wakulima wake wanapata masoko. Anasema tayari ameshafanya mazungumzo na baadhi ya watu kwa ajili ya kusaidia wakulima.
Tafutia wadau ambao wanaweza kuwasaidia. Kwa mfano, hilo shirika nilivyosema la Mivalf ambalo linafanya kazi ya kuongeza thamani ya mazao wanaozalisha wakulima wadogo wadogo. Wanachofanya kwa mfano, wakiwa na fedha, let's say wakiwa na shilingi milioni 10, wao wakatafuta milioni 10, wanaweza wakatafuta kama ni kiwanda au mashine ya kuongezea thamani ya milioni 40. Kwa hiyo wakiwa na shilingi milioni 15 wanaweza kupata mashine ya milioni 60. Na kiwanda cha milioni 60 kinaweza kazalisha, kiongeza thamani ya matunda mengi sana. Kinaweza kazalisha zaidi ya matunda 6,000 7,000 kwa siku moja. Kwa hiyo wakiungana inakuwa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo nguvu ya wakulima kubwa sasa hivi ni kuungana. Tusilime kile kilimo cha mtu mmoja mmoja ili tuweze kutetea bei, lakini pia tuweze kutetea masoko. Ni lazima tuungane. Tusiwe nauza kila mmoja peke yake peke yake.
Wadau wamefanya nini kuwasaidia wakulima wa nanasi? Wakulima wanasema sasa kilimo cha parachichi ni kama mbadala wa nanasi.
Lakini nilifika nasimuliwa kwamba kuna mashamba ambayo yalilimwa mwaka 72 mpaka 74 ambayo mpaka sasa bado yana uwezekano wa kuzalisha nanasi. Lakini huku nyuma walikuwa watu wananchi hawajafunuka, kwa walikuwa wanapanda ni nanasi tu. Kwa nanasi leo ukisha lipanda inabidi kuchambua likae pazuri, ndio halizeeki haraka. Kwa hiyo sasa tunakoendelea huku ndo huku sasa imeonekana mashamba hivi kama haya tunayoyatanua sasa kuwe na mchanganyo. Ukilima nanasi unaweza ukapanda parachichi za badi ili likichoka nani nanasi hizi zikishachoka basi parachichi ya badi yataendelea na biashara itaendelea.
Afisa kilimo anasema kuwa wakulima wamehamasishwa kulima kilimo cha viungo ili wakati wanasubiri kiwanda cha nanasi cha Madeke ambacho hakijaanza kufanya kazi tangu kuwekwa jiwe la msingi mwaka 2013 kinakamilishwa.
Ushauri wetu ni kwamba waweze kuongeza baadhi ya mazao, kwa mfano wanaweza kulima embe ambazo tayari wameshaanza kuzilima, lakini vile vile walime parachichi ambazo sasa hivi nalo limekuwa zao ambalo lenye umuhimu wake hapa Njombe, lina soko tu zuri la kutosha. Lakini pia huwa kijiji cha Madeke ni ukanda ambao ni wa joto, ambao unafaa sana kwa mazao ya viungo kama tangawizi na iliki. Kwa hiyo tunashauri ili waweze kuwa na kipato cha uhakika waweze pia kulima mazao kama hayo.
Nini itakuwa suluhu kwa wakulima hawa ikiwa ni mchango wa wadau? Afisa kilimo anaeleza.
Isho hapo namba moja ni serikali tusaidie au wadau wengine wasaidie kuleta umeme ambao utawezesha kiwanda kuendesha kufanya kazi pale, au umeme ambao utasaidia wawekezaji wengine kuweza kuwekeza kwa kuwa na umeme wa uhakika. Lakini vile vile nilikuwa nafikiri jambo la pili, serikali ingetusaidia kujenga ile barabara kwa kiwango cha lami. Tumesaidiwa kujenga kwa kiwango cha kokoto, lakini pia upande wakati wa mvua nyingi ile barabara bado huwa inasumbua. Kwa hiyo tungejengewa ile barabara kwa kiwango cha lami, ingeweza kutusaidia kuongeza wanunuzi wengi wa nanasi.